Safi kabisa, hana shida yoyote na hana uchawi na anampenda, ana dhamira kumwoa na anampenda sana. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Lea, na Lea anachukua hatua na kumwambia mshikaji wake ambaye ndiye alimuelekeza na kumuelekeza kuhusu ulimwengu wa mambo ya uganga, mambo ya kichawi, mambo ya kishirikina kwa ujumla. Anamwambia hawa watu ni wamoja siku zote. Hawa watu wanafanya kazi katika ulimwengu mmoja. Wote ni ulimwengu wa giza. Ndivyo alivyomweleza. Anasema huwezi ukajua mpaka sasa hivi usikute hao watu washakuwa wamoja, wamejumuika sasa, wanakugeuka na kutaka kukulaghai pamoja. Haya yote Lea anayashangaa sana, inawezekanaje watu hawa hawajuani, hawafahamiani, yani inawezekanaje? Karibu sana msikilizaji, tusogee mbele zaidi tusikie haya. Najua katika maisha umesikia mambo mengi sana, najua pengine kuna mengi ambayo pia umeyaishi. Niko hapa kukujuza kiundani zaidi, nikuongezee kitu kimoja au maviwili kupitia mkasa huu wa ndugu yetu anaitwa Lea katika siku njema ya leo. Karibu. Lea anasema ni mazungumzo kati ya mimi pamoja na mshikaji wangu kuniambia cha msingi na maana ondoka, lakini yule mama akaniambia yule mwanaume hana madhara yoyote kwangu, hana shida yoyote kwenye maisha yangu. Yani ni mimi tu labda nitaleta mambo yangu, lakini huyu ni mwanaume ambaye amekuja na amekuja kwa kusudi jema na amekuja na lengo jema na anataka kunibadilishia maisha yangu kwa sababu ni mtu ambaye ana nafasi nzuri, ana maisha mazuri. Nakumbuka siku hii nilipumzika zangu usiku, nilikuwa nipo na maswali mengi, sijui which is which, yani sielewi, sielewi, yani sielewi, lakini utaratibu unatakiwa uendelee. Mimi natakiwa niolewe na huyu awe mume wangu. Leo anasema kuna kipindi kimepita mimi sisumbuliwi na mandoto, sioti ndoto, na ni kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua. Naota wafu na sikuwa napenda. Unaotaje wafu jamani? Unaota wafu sio nataka chakula, wananungunika. Nazungumza wafu ni baba yangu, nazungumza wafu ni mdogo wangu ambao nilikuwa nikisumbuliwa kuona kwenye ndoto, lakini baada ya kufanyiwa zile dawa mimi, hivi ni vitu ambavyo mojawapo ambavyo nilisema mimi nimepata kinga, nimepata dawa kwa sababu sioti tena. Hakuna ndoto ambazo naotaota za ajabu. Nalala vizuri, nikaona mambo yamekuwa peaceful kabisa. Lakini huyu ananiambia sikupata kinga yote, sio sijui, yani hiyo kinga kwa sababu mimi niliambiwa kwamba utajuaje umepata kinga, mambo yako yatakaa sawa. Na ndicho mimi nilicho experience. Lakini yule ananiambia hakuna kinga yote ambayo wanasema iko kwako, hakuna. Leo anasema basi nakumbuka usiku huu ambao nilikuwa sasa nimepata majibu, nimepata majibu kwamba huyu mwanaume hana shida kwangu, nimepata majibu. Yule ananiambia, yule rafiki yangu ananiambia shikilia kinachokuambia usikipuuzie, tushike ile kauli aliyotuambia yule mganga wa mwanzo ambaye ni marehemu. Leo anasema kwa muda mrefu kupita niliota ndoto. Nikisema labda ni mawazo ambayo nafikiria sana, maana wanasema ndoto humjia mtu wakati mwingine kutokana na vile anavyofikiri sana, anawaza sana labda, lakini niliota ndoto iko hivi. Leo anasema niliota ndoto, ninasikia sauti naitwa, sauti ya kiume, lakini sauti haiko familia na mimi, yani sijui, lakini mimi niliitika. Akaniambia njoo, nikaanza kwenda. Ndoto mazingira nayo yaona sikuwa nayajua, yani wakati huyo mtu ananiita mimi mahali nilipokuwa sikujua hayo mazingira ni mazingira gani, lakini nilivyokuwa naenda yule mtu anavyoniita ndo niliyaona hayo mazingira. Niliona mazingira niko msituni, porini. Niliona mazingira niko porini, na nilimuona mtu aliyekuwa ananiita, mtu aliyekuwa ananiita, sauti ya kiume aliyekuwa ananiambia njoo, lakini huyo mtu sikumjua ni nani, yani sikumjua hata baada ya kumuona. Akaniambia hivi, sogea, mbona uko mbali? Nikamuuliza, we ni nani? We ni nani na mbona umeniita huku porini? Akaniambia mwenzio anakuita. Nikamuuliza mwenzangu nani? Akasema mwenzio anakuita, hajisikii vizuri, njoo uje umtazame. Nikamwambia mwenzangu nani? Akasema mwenzio ambaye yani mwanafamilia mwenzangu. Na hapo nilipojitazama Lea anasema niliona siko na mavazi ya kawaida, nimevaa mavazi ambayo nilishawahi kuota ndoto. Hayo ndo mavazi yangu ambayo mimi navaa. Yani sasa haya nilitafsiriwaga na yule mganga marehemu kwamba ina maana ni ulimwengu wa kichawi. Yani nimevaa mavazi ya kichawi meusi kama kaniki hivi, vitu vitu nimevivaa. Ni nani? Lea anasema ndo mimi sasa ninamuona huyo mtu anayeniita ambaye naambiwa ni mwenzangu. Kumbuka huyu aliyeniambia njoo simjui, simfahamu kabisa. Haya anatueleza ndugu yetu rafiki anaitwa Lea. Lea anasema hii ni safari yangu mimi Lea. Hii ni ndoto mimi ambayo niliiota. Lea anasema nilipoenda kutazama hao watu, huyo mtu ambaye naambiwa kwamba ni mwenzangu, Lea anasema nilimkuta huyu mwanaume ambaye anataka kunioa amevalia mavazi ambayo na mimi nimevaa. Nilimkuta mama, nilimkuta mamake na huyu kaka, lakini nilimkuta mdogo wangu ambaye ndo tumebaki naye baada ya yule mdogo wangu kufariki, nikamkuta na yeye akiwa amevalia mavazi ambayo na mimi sasa nimevalia. Lea anasema mimi kufika nikawa nasema sasa mimi nimekuja hapa kufanya nini? Mama ananiambia mwanangu, mwanangu, ni lini utakubali nyumbani kwenu? Ni lini? Ni lini? Mbona sisi wote tuko huku? Nini kinachokusumbua mwanangu? Mama akiwa ananibembeleza. Nakumbuka mdogo wangu ambaye sasa naota kwenye ndoto, mdogo wangu akiniambia, dada, utaumia bure, yani nitaumia bure, hii ndo familia. Mimi nikamwambia mdogo wangu, mimi siwezi kukubali uchawi. Kama wewe umekubali shauri yako, mimi siwezi kukubali. Mdogo wangu akaniambia, mbona ulishakubali na umevaa mavazi, mbona unakuja huku mara nyingi, tunakuja tunafanya kazi pamoja, mme wako mbona yuko huku siku nyingi? Hii ni ndoto mimi naota. Lea anasema mme wangu akaja akaniambia, tumepata watoto wetu wazuri. Kwa nini unakuwa na roho, yani nakuwa na moyo mgumu? Yani mimi na moyo mgumu. Nikamwambia mimi sitaki. Mimi sitaki mambo yenu. Mimi sitaki, na mimi siwezi kuwa mfuasi wa mambo ya kichawi. Nimeshakwambia mama, mimi sitaki, mama mimi sitaki. Mama sitaki, mama ananivuta, anasema huwezi kwenda popote. Lazima, lazima ubaki, huwezi kwenda popote. Kwa mimi kwenye ndoto nikaenda napambana, yani napambana, navutwa sitaki, navutwa, navutwa sitaki, lakini hii ni ndoto. Niliposhuka kwenye ndoto ndo narudia tena, labda ni fikra ambazo niko nazo kwamba mama anataka kuniingiza uchawi, mara huyu mwanaume hivi, sijui. Lakini sikujaota ndoto za namna hii siku nyingi. Nikasema ukweli ni nini na napaswa nifanye nini? Lea anasema nakumbuka nilimpigia simu yule mshikaji pale papambazuka, nikamueleza, nikamwambia mimi nataka niache kazi. Akaniambia umejisikiaje? Nikamwambia sina tu amani, sina amani. Akaniambia Lea, unajua mimi sikusisitizi kwa ubaya. Unaweza ukawa unafikiria kuhusu mdogo wako, lakini usikute mamako tayari kashamteka mdogo wako siku nyingi. Hebu jiangalie kwanza wewe, halafu ndo upate nguvu kumsaidie mdogo wako, kwa sababu unachong'ang'ania hapo kwamba msaidie mdogo wako, una nguvu za kumsaidia mdogo wako. Kwa niache kazi ambayo hii nimepata, niache huyu mwanaume ambaye natakiwa anioe, ambaye nimeambiwa hana shida. Lakini nilisikia ndani ya moyo wangu niache kazi, niondoke. Lea anasema tuliongea na huyo mshikaji sana, tuliongea sana. Sasa kitu ambacho ni cha kushangaza sana, mimi ninatembea na hicho kitu kwamba nataka niache kazi nitoroke, yani niondoke niende mbali, nimwachie tu mama ujumbe, mimi mama sitaki kuolewa, nimeamua maamuzi yangu, usinitafute, nitarudi mwenyewe. Lea anasema mama aliniambia isendesi. Mama aliniambia hivi, Lea, Unadhani kuna maisha bora zaidi ya haya ambayo unatakiwa uyatazame sasa hivi? Nikamwambia mama, kwa nini unasema hivyo? Tuliza akili yako, alafu tuliza tena akili yako. Huyu ni mwanaume ambaye anakupenda sana Lea, na ana mpango madhubuti, yani mpango mzuri na wewe. Sijajua hicho kichaa chako kinatokea wapi. Nikamwambia mama, kwa nini unasema hivyo? Akasema sitaki aibu, sitaki uniaibishe, naomba tuliza akili yako. Hawa watu wanakuja hapa nyumbani, naomba tuliza akili yako. Na naona kama sasa hivi umeshaanza kupata mawengi, na wakati wa mawengi alisha kuondoka. Mama alinitamkia hii sentence. Sijashare na mama chochote, sijamwambia chochote. Nilikuwaga na mawengi akatoka, ina maana mawengi amenirudia. Akaniambia tuliza akili yako, acha kupelekeshwa, angalia kilicho bora na cha thamani kwako. Umri uliokuwa nao, kuna wenzako walishaolewa wamekuwa na familia. Nisiendelee kujihisi kama mimi bado binti mdogo, nitakuwa na hizo opportunities za kuja kuolewa siku za mbeleni, wakati ndo huu. Lea anasema nilishomwambia mama Sam, nimekuelewa. Lea anasema mimi niliandika ujumbe, niliacha ujumbe pale nyumbani, niliondoka nyumbani, nilimwandikia ujumbe mwanaume. Lea anasema niliondoka nikapanda gari nikaenda kwa mshikaji, na mshikaji akanipokea. Mshikaji akaniambia, nikwambie Lea, usijisikie hukumu kwa maamuzi uliofanya. Umefanya maamuzi yaliyo sahihi, kwa sababu hawa ni watu wanako kuingiza kwenye magenge ya wachawi. Yaani unajua mimi naweza nikajihisi, yaani unaweza ukinisikia unaweza ukahisi kama mimi naenda wazimu. Yaani mambo ya kichawi yanaonekanaje? Yaani unawezaje kusema yani ya kichawi? Unaona? Nani ananithibitishia kwamba huyu mwanaume ni mbaya? Vipi kwa mfano kama huyu mwanaume ni mzuri, hana shida yoyote tu? Lakini kwa sababu moyo wangu ulikosa amani, ulikosa amani na ya mahusiano, nikwambie sikuangalia upendo wa yule mwanaume, sikuangalia alivyo handsome yule mwanaume, sikuangalia ana mipango mizuri na mimi, ile connection tu ya mama yake vile, mimi imani ilinitoka kabisa. Anasema nikawa nimeenda kwa mshikaji, ndo tuko na mshikaji, mshikaji akanitafutia mganga huku huku tuliko tumeenda. Yani alimwanda mapema kabisa, akanitafutia mganga, nikaenda kwa mganga. Sasa huku ni mkoani, alinitafutia mganga ambaye aliniambia ni huku kwenye huu mkoa huyu ndo mwenyewe. Yani huku na watu wanatoka dawa, wanatoka wapi, wanakuja kwa huyu mtu. Alafu kuna watu wanatoka mpaka nje ya Tanzania, wanatoka huko tena watu wa maana. Na akiniambia huyu nikwambie mpaka alijengewa nyumba. Yani sifa za mtu huyo mpaka mtu alimjengea nyumba, yani alimwambia mambo yake na mambo yake yakaenda. Akasema nikupe nini, akaamua kumjengea nyumba. Yani kama hizi nyumba ndo anazo nyingi kibao, yani watu wameshamjengea, ni watu tu wanamjengea nyumba, ina mwanzo msingi mpaka wanamaliza, wanakamilisha kila kitu. Kwa namna gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mtu anasema ukweli na ni kweli, ni mganga wa kweli. Mimi nikafurahi kwa sababu ina maana naenda kukutana na mganga ambaye ana majibu ya maswali yangu. Tukafika. Maisha yangu ni uganga, waganga, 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 waganga. Yani ndio imani yangu iko huko zaidi. Na labda kutokana na namna watu ambao ni mtu nilimshirikisha akanipa mwanga kwenye haya mambo na nayasadiki kwamba ni kweli, ndio maana nimekuwa mfuasi mzuri. Kwa hiyo nilipelekwa kwa huyo mganga. Huyo mganga aliponiona aliniambia, wewe nyota yako ni kali sana. Ndicho kitu akaniambia aliponiona tu, na akaniambia wachawi wanataka kuitumia. Naomba unanifuatilia, angalia pointi za mwanzo za mganga wa kwanza, angalia yule anapandisha maruhani, angalia mganga wa pili, huyu hapa ni mganga mwingine. Watu wanataka kutumia nyota yangu. Na akaniambia anayetaka kutumia nyota yako wewe ni mamako, lakini anashindwa kufanikiwa. Yani anashindwa kufanikiwa, lakini atafanikiwa kwa sababu huyu ni mamako. Uchawi wa kutoka kwa mama waga unakuwa uchawi una nguvu sana. Hii sentensi aliniambia, na mimi nikamwambia nimekuja hapa, ninahitaji msaada wako kwa sababu 1 2 3. Akaniambia Uko tayari? Nikamwambia ndio, niko tayari. Akasema mama yako ni mchawi na bibi yako ni mchawi, na akaniambia mdogo wako ni mchawi. Lea anasema nilimwambia mdogo wangu sio mchawi, na ninamtazama mdogo wangu mimi sio mchawi. Akasema alikuwa, ila sasa ni mchawi, mchawi kabisa, na tena ni mchawi kabisa, yani tena ni mchawi kabisa. Nikamweleza namna ambavyo moyo wangu ulikuwa ukisita, nimeamua kuondoka. Akaniambia umefanya jambo jema sana, umefanya jambo jema sana, kwa sababu mwisho wa siku mama yako atakosa anachokitafuta kwako, hataona sababu ya wewe kuishi, hata wenzake hawataona sababu ya wewe kuishi, watakufika ile mbali, au watakutia ugonjwa ambao ni kama donda ndugu, yani ugonjwa usiosikia dawa, ugonjwa usiopona, ugonjwa ambao unakutesa na hautaona mauti. Hii sentensi inaambiwa kwamba unaweza ukapatiwa ugonjwa, yani wewe yakawa maisha yako ni ya kuteseka, yani ugonjwa, kuna uchawi huo unaambiwa sasa ndo wanaona kwamba utakiwa kuliwa nyama, sio utakiwa kutolewa kafara, sio umegoma, sio imeshindikana, unatiwa ugonjwa, yani wewe unakuwa mgonjwa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10. Jamani, wanaokuja kukuangalia, mgonjwa anaumwa, mgonjwa anaumwa, mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 9 hivi. Jamani, yule mgonjwa uko ndani, unaweza ukawa ni kama kifurushi hivi, unatolewa nje pap, unaotea juu, unarudishwa ndani pap. Yani ni mtu ambaye uko hai kwa sababu mapigo yako ya moyo yana, yaani unaenda kupumua, lakini ni kama walisha kuua. Ina maana kila kitu kinakuwa kimeisha, unakuwa hivyo. Kama ulikuwa hata mzima, unaweza ukapata ulemavu wa ugonjwa, ukashangaa tu utembei, unalala tu, lakini ni ugonjwa ambao wanakutupia. Lea anasema nilimwambia anapaswa kufanya nini sasa? Yaani mimi ninachotaka ni masuluhisho ya haya mambo. Akaniambia ni nanilie tu hapa sasa hivi upate kinga imara. Hii mara nyingine tena naambiwa natakiwa nipate kinga imara. Yule mama aliniambia mara ile mimi sikuwa nimepata kinga. Sikuwa nimepata kinga, na akaniambia nikiolewa na yule mwanaume ndio itanisaidia sana. Itanisaidia sana. Na kumbuka mimi nimeondoka, sipatikani popote, ila jumbe nimeacha kwamba mimi sitaki ndoa 1 2 3, wataniona mwenda wazimu, wataniona na nini, lakini ndio nimeshaamua maamuzi yangu. Basi huyu mshikaji wangu akasema basi tuko hapa tunakusikiliza, chochote tutakachoshauri sisi tuko tayari kusikiliza na kukikubali hicho kitu. Sawa sawa, ndio yalikuwa mazungumzo yetu, na mimi nikawa niko tayari. Niko tayari hapa. Nikaambiwa kuna vitu muhimu ambavyo inabidi nitoe. Nilikuwa na kaela ka akiba, na mshikaji wangu pia yuko hapa, akaonyesha moyo wa dhati kunisaidia. Akaniambia usijali, tuko pamoja, tutashikamana katika hili mpaka mwisho. Mimi sitaki uingizwe kwenye mambo ya kichawi, sitaki mwisho wa siku waje wakutumie wewe kuharibu maisha yako, hapana. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Lea. Yes, anaitwa Lea akitujuza haya katika safari yake ya maisha. Lea anasema nilifanyiwa kinga kwa mara nyingine tena. Nilifanyiwa kinga kwa mara nyingine tena. Na nilimshukuru huyu mtu, na mimi rafiki yangu huyu aliniahidi kwamba ataniunganisha kazi. Kweli akaniunganisha kazi. Mimi ni msomi, mimi ni msomi. Haya mambo tu yamekuwa yananitoa kwenye focus, lakini mimi ni msomi mzuri tu. Nimeacha kile kibarua nilichokuwa nafanya. Nimeacha huyo mwanaume ambaye nilitakiwa nioe. Nimekuja huku sasa nikikimbia mambo ya uchawi, nimekuja huku nimefanyiwa kinga nikiamini kwamba huku niko safe na mimi sipatikani. Nimekaa wiki 2 nikiwa sipatikani na mtu kunipata. Lea anasema nikiwa nimeshafanyiwa kinga na nimeshafanyiwa kinga, mimi Lea niko nakaa kwa rafiki wa mshikaji wangu. Yaani huyu mshikaji wangu ambaye amenipokea ana rafiki yake wa kike, ndo tunakaa naye, yani ndo amenipa hifadhi ili na mimi nijitafute na mwisho wa siku nipate kwangu, kwa nalala hapa. Lea anasema Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni mchana, yani mchana kabisa, mchana niko nimetulia, na hapa huyu dada alikuwa na ka TV fulani kadogo, kwa nimeweka naangalia TV. Leah anasema mimi nikiwa hapa hodi iligongwa. Sasa kwa sababu hapa tunakaa mtaani na ni mchana, nikajua ni watu wa huyu dada. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa hayupo, mimi ndo nikatoka. Nimetoka nikafungua mlango, karibu. Leah anasema nisimkute mamangu mlangoni. Mamangu mzazi. Mamangu mzazi. Nataka nikwambieje hapa nilipo. Hakuna mtu anajua mahali mimi nilipo. Hakuna. Sijashare na mtu yoyote. Yani huyu ni mshikaji wangu ambaye ninachatigi naye mimi. Habari zangu mimi na yeye ni za kwangu mimi na yeye. Sio mtu ambaye anaifahamu familia yangu kwamba ana namba za watu wa familia. Hakuna. Na ndio maana hata nilivyomwambia machangamoto zangu, nilimwambia kwa sababu nilikuwa najua hakuna anayemjua kwetu, hayupo. Mimi ndo namuelezea mama amepajuaje hapa. Unajua nilishtuka, yani nilishtuka nikikueleza huwezi ukaelewa. Nikamwambia mama, akaniambia yeye mwanangu. Nikamwambia mama, umepajuaje hapa? Akasema nisipajue mahali ambako mwanangu yupo, nisipajue. Leah anasema hivi, si unanielewa? Mama yako umemwacha nyumbani, labda uko Dar es Salaam, wewe umeenda kujificha Kigoma na hujashia na mtu yeyote, alafu mkute mama yako amekufuata mpaka kwenye ile nyumba ambayo wewe upo. Ni kitu cha kawaida? Mimi kwangu sikuona ni kitu cha kawaida. Na kwa sababu nilishaambiwaga mamangu ni mchawi, tena mchawi, tena ule uchawi wa mamangu naambiwa sio uchawi wa kitoto, mchawi hasa. Leah anasema nikaingiwa na hofu. Hofu ikanishika hapo hapo, yani nikaanza kuona kutetemeka. Mama akaniambiaje? Leah, wewe wakuniaibisha mimi? Wewe wakunifanyia mambo ya ajabu wewe? Wewe wakuniacha mimi njia panda? Tumeshaongea kila kitu, watu wanakuja nyumbani kwa ajili ya kukamilisha taratibu, wewe ni wakutoroka nyumbani. Mimi nikazidi kupatwa na hofu, nikaanza kurudi ndani ili mimi nifunge ule mlango, yani maana nimkimbie mama yangu. Leah anasema na ndicho nilichofanya. Nilifunga, yani nilirudi nyuma nikabamiza ule mlango nikafunga. Mama aliniambia, Leah, mimi napajua hapo unapoishi, nitakuja. Mimi nilisema huyu sio mamangu. Mamangu hapa hawezi kujua mahali mimi nakaa. Hawezi kujua mahali napokaa. Hapo hapo nilimpigia simu yule mshikaji nikamwambia kuna kitu kwenye maisha yangu kimenitokea sio cha kawaida. Nikamueleza, akasema wewe Leah utakuwa unafikiria sana. Nikamwambia sio mimi naota. Nakwambia je, sijaota ndoto. Ni kweli nimeinuka kwenye kiti nimefungua mlango. Akaniambia Leah hauko sawa. Hicho kitu hakiwezekani, mamako hawezi kupajua hapo. Haiwezekani. Hata kama Leah tunasema huo uchawi, hakuna uchawi wa hivyo Leah. Nikamwambia njoo. Kweli yule kaka akaja. Nikamwambia je, nikwambiaje? Mama yangu ningekuwa na alama nikwambie za miguu ningekuonyesha mama amekuja hapa. Mshikaji akaniambia Leah, hebu tulia kwanza. Tulia kwanza Leah, unafikiria sana. Leah unafikiria sana na hivyo unavyofikiria sio sawa. Leah umeshakuja huku. Kwa nini umekuja huku Leah? Kwa sababu umekataa hivyo vitu, si ndio? Umekuja huku kukaa mbali ndio usalama wako. Unaona, hawajui wewe mahali ulipo. Nikamwambia unazungumza nini, watu hawajui. Ninakwambia mama yangu amekuja akasema Leah unafikiria sana. Kuna imagination ambazo yani ninakuwa kama nahisi kuna vitu vinafanyika na kati ya vifanyiki. Ulishapata kinga. Yule alichokuambia alisema hivi, hakuna uchawi wa mamako utaingia kwa kinga aliyokupa. Hakuna mamako anaweza akakuona. Nikamwambia huwezi ukanielewa wewe, uniamini mimi kitu unachosema? Kwa mimi nakuwa kichaa. Yaani kwamba nakwambia kitu unaniambia nimeota. Mimi sijui nikiota na kitu ambacho nakiona kwa uhalisia.
Ananiambia Lea, hamna kitu kama hicho bwana, acha kufikiri mambo ya kusadikika, hakuna kitu kama hicho. Yani hapa sasa nani anaweza kanithibitisha? Sina mtu, ila mimi ndiye niliyeona. Yani huyu yeye anakataa, lakini mimi ndio niliyeona. Nikamwambia na mama amesema anapajua anapokaa atakuja. Akaniambia nikwambie Lea, twende turudi kwa yule mtu. Twende turudi kwa yule mtu. Lakini sasa haiwezekani kwa leo. Haiwezekani kwa leo Lea. Nikamwambia mimi siwezi kulala hapa. Siwezi kulala hapa kabisa. Akaniambia Lea tulia. Nikamwambia nakwambia mimi siwezi. Yule dada akaja nikamueleza, akasema wewe unaweza ukawa hauko sawa. Nikamwambia sio, mimi nakwambia niko sawa. Yani hakuna mtu ananielewa. Huyu mshikaji akasema basi ngoja mimi tutakuja tutakaa hapa wote. Tutakaa. Nikamwambia poa. Poa, kwa sababu yeye ndo amenishauri, ameamua kunisaidia kwa njia hizi ambazo tunapita. Amesema ananisaidia basi. Akasema Lea usiogope, hakuna kitakachokutokea chochote. Nikamwambia sawa. Lea anasema ninazungumza hivi, haya yanatoka ndani ya moyo wangu. Namwambia huyu mshikaji na huyu dada, sijaota ndoto, nimemuona kweli mama. Lea anasema tulikaa usiku, ikafika muda sasa tumekaa, kwa sababu tulikaa wote kwenye sebure, yani wote tulikaa sebuleni pale, tumeongea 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 usiku. Mimi nikapatwa na usingizi na wenzangu pia wakapatwa na usingizi, lakini wote tukawa tuko pamoja wakinilinda, yani wakikaa na mimi, kwa sababu mimi nina hofu. Lea anasema nimepitiwa na usingizi, yani mimi napitiwa na usingizi na ufili kabisa kwamba nalala sasa, yani nalala. Lea anasema nikasikia sauti ya mama, sauti ya mama yangu. Mama yangu yuko hai na yuko huko mbali na ni usiku sana. Akaniambia tupo hapa na bibi yako, toka nje. Lea anasema huku nasikia usingizi mzito na anaisikia hiyo sauti. Ushawahi kuota ndoto kuna kitu labda kimekushika hivi, unataka kama ujitoe, unataka kama kuongea, lakini unakuta unashindwa. Mimi ni kwenye ndoto, yani kwenye hali niliyokuwa nayo, nataka niwaamshe wenzangu, niwaite, niwaambie mmesikia mama ananiita, siwezi, siwezi. Lea anasema nilimuona mama hapa kwenye sebure usiku, mama akiwa yuko na bibi. Bibi akasema hasa mwenyewe huyu, ona anavyoteseka sasa, anakuja kulala kwenye hichi kisebure jamani. Mama akasema unamuona mjukuu wako alivyo mbishi mbishi. Ninaona nataka niwaamshe wenzangu, niwaambie amkeni, oneni wamekuja, lakini siwezi, siwezi. Lea anasema na sio ndoto. Yani unaweza mkasema naota ndoto, unaota ndoto. Sioti ndoto, ninaona kwa macho, naona. Lea anasema mimi nilisema hivi, sitaki, sitaki, sio naitamka. Yani si haitoki kwamba mimi natamka kwa kinywa kwamba sitaki, sitaki. Ninaitamka ndani. Ndani ndo nasema mama sitaki, sitaki, siendi popote, siendi popote. Mungu wangu nisaidie, Mungu wangu nisaidie, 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 Mungu wangu nisaidie, Mungu wangu nisaidie. Ndo nikapiga kelele, yani nikajikuta na uwezo wa ile sauti niliyokuwa nataka nitoe, ndo nikaona ile sauti sasa imetoka, Mungu nisaidie. Yani ndo sauti ikatoka, wale watu wakashtuka, wenzangu wakashtuka, wewe nini nini, yani ndo anashtuka. Na mimi ndo naanza kupiga kelele, mama amekuja na bibi, mama amekuja na bibi, mama amekuja na bibi. Wewe Lea, mama amekuja na bibi, mama yako amekuja wapi Lea? Naambia amekuja sasa hivi, mama amekuja sasa hivi. Hakuna mtu ananielewa. Kuna watu kwenye maisha tunaweza tukawa nao kwenye mazingira yetu, kwenye jamii zetu, kuna vitu wanaweza kuwa wanatuambia tukahisi hao wamekuwa vichaa. Mimi kwa mfano, huyu dada hapa alimwambia mshikaji, wewe huyu dada yuko sawa, mimi nakwambia.
Hayuko sawa, peleke hospitali. Mimi naambia mimi sio mtu wa kupeleka hospitali, nakwambia. Akasema wewe tumelala hapa wote tumekaa na tumekaa, we muoga, mimi nimeamua tukae wote hapa sebleni. Nikamwambia ndio, mimi nilipitiwa na usingizi ndo mama akaniita. Wewe Lea jamani, we Lea, emboga unaongeaga vitu vinaeleweka. Kuna mtu ananielewa? Mshikaji aliniambia ikawaje? Nikamwambia ndio imefika sasa, yani mama anakuja kunichukua na bibi, ndio nikaanza kusema sitaki ndani, nikaanza kuita Mungu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, ndio nikaweza kushout kwa sauti ile kubwa na nyinyi ndio mkaamka. Lea anasema huyo mshikaji wangu akaniambia, nikwambie Lea nakuelewa, Lea nakuelewa, Lea twende tena kwa yule mtu atuambie. Haya, anatueleza ndugu yetu anaitwa Lea, na asante kwa leo.